Mungu ni sawa. And God whom we have come to seek is saying, don't come near me why in that sinful characters. Hiyo Kisungu umeelewa kweli?
Ni ya kujinga hai.
Thank you. Bwana asifiwe sana. Wacha niweke kwa Kiswahili kwamba tumekuja hapa kumtafuta Mungu, na huyo Mungu ambaye tumekuja kumtafuta anasema usinikaribie ukiwa na hiyo tabia yako chafu na matendo yako machafu, uyaache kwanza, alafu uje unifuate, alafu uje karibu na mimi. Lakini sisi Wakristo wa sasa hivi tunataka tumkaribie Mungu na matendo yetu maovu, and we are expecting God ajibu maombi yetu. Tell your neighbor, utangoja sana. Anaambia Musa, usinikaribie kwanza, vua hizo viatu. Na sisi Wakristo wa sahihi tunamkaribia Mungu na matendo yetu maovu na udanganyifu. Kanisa la kwanza wakati lilianza, kulikuwa na mtu ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 5 alikuwa anaitwa Anania. Anania wakati kanisa lilianza, yeye alikuwa mtu wa kwanza kutoa sadaka kwa hiyo kanisa. Akasema, mimi nimeona sasa ndauza shamba langu nije nilete hapa kanisani nifanye kazi ya Mungu. Hakuna mtu alimshawishi, ni yeye mwenyewe tu alisema, aliamua na akaenda akauza. What happened? Wakati alikuja mtumishi wa Mungu Petro alikuwa amekaa madhabahuni. Alikuja akamleta na sadaka ile na shangwe. Naleta sadaka yako kwa Bwana. Kufika mtumishi wa Mungu akamuuliza, hii ndio yote? Akasema ndio. Akauliza, kwa nini unamdanganya Roho wa Bwana? Na akaanguka akafa. Akaambia vijana, chukueni huyo ndio mziki. Kidogo wanawake wanapenda kuchelewa, akakuja amechelewa. Akauliza, njoo hapa. Hii ndio yote mlitoa? Ndio hiyo yote. Akaambiwa, unaangalia miguu ya vijana inakaa na vumbi, umetoka kuzika mume wako. Pia akaanguka akafa. Kukawa na hofu ya Mungu kwenye kanisa. Kwa hivyo kanisa la leo, wacha tuwe na hofu ya Mungu. Musa aliposikia sauti ya Mungu akaogopa, hakutaka kumtazama Mungu. Adam na Eve waliposikia Mungu anatembea wakaogopa, wakajificha ili Mungu asiwaone. Kwa hivyo wapendwa, wacha tumuogope Mungu. Wacha tuwe na hofu ya Mungu. Tunapoingia madhabahuni kuwe na hofu ya Mungu. Tusiingie madhabahuni jinsi. Bwana asifiwe sana. Tuwe na hofu ya Mungu kanisani. Tuwe na hofu ya Mungu kazini. Tuwe na hofu ya Mungu kule nyumbani. Hofu ya Mungu. Tumuogope Mungu. Tusimchukue Mungu kama mwanadamu mwenzetu. Bwana asifiwe sana. Na tutauona ushindi wa Mungu ndani ya maisha yetu. Lakini kama tutaendelea kuja kwa Mungu jinsi tulivyo, miaka itaenda, itaisha, mambo yatasalia tu jinsi yalivyo. Bwana asifiwe sana. Lazima tukubali kutoa viatu vya masengenyo, tuache kule na tuje tumtumikie Bwana. Lazima tukubali kutoa viatu vya chuki, tuviache kule na tuje tumtumikie Bwana. Lazima tukubali kutoa viatu vya fitina na tuje tukaweze kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoa hizo viatu vyote vya mambo machafu, ukisoma katika Wagalatia 5 Inaongelea kuhusu matendo machafu ukisoma from verse is it let me confirm, Wagalatia 5. Yes, 9, 18, 19 hapo. Inaongelea kuhusu matendo ambayo inafaa tuachane nayo, viatu ambayo inafaa tufue. Alafu inaongelea viatu ambayo inafaa tuvae pale chini yake. Mtu afungue hiyo.
Tumefika hapo mtu.
Thank you. Soma from verse 19.
Aha. Nasoma Wagalatia 5. Umesema kuanzia 19.
Yes.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya.
Yes, sikia hiyo.
Number 1, usherati,
Hayo ni viatu ambayo inafaa tufue ya kwanza.
uchafu,
Uchafu. Ehe, ya pili, ya tatu, ufisadi.
ufisadi,
Ya nne, ibada ya sanamu.
ibada ya sanamu,
Ya tano, uchawi.
uchawi, uadui.
Unajua, ngoja kidogo.
Oh,
Unajua watu wanarogana hata kanisani, Wakristo wanarogana tu.
tusaidie Mungu.
Mtu anaangalia mtu hivi tu kwa sababu ya ile moyo uchafu ndani mwake.
Kwa mwamati.
Anaroga mwingine tu kanisani hivi kidogo. Tumerogana kanisani, mtu alikuwa mhuduma mzuri, lakini tukamroga akaacha huduma kwa maneno ya vinywa vyetu. Endelea baba.
Uadui,
Uadui. Ni wangapi wanachukiana? Kuna wengine wanasema hata tutasameheana mbinguni.
magoso,
Bwana asifiwe sana. Lazima tufue hizo viatu vyote.
ugomvi, woi,
Ugomvi. Mpendwa, lazima kuna kitu ambacho kiko ndani mwako inafaa ufue, si ndio?
yes,
Tuko tayari kuvua hizo viatu?
kabisa.
Are we ready? Teremka pale chini.
Wivu, hasira,
Wivu, hasira. In fact, Biblia inasema, Solomon anasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
sure,
Kwa hivyo ukiona wewe kazi yako ni kuweka hasira, wewe ni mpumbavu.
hasira, hey, hey. Aha, fitina, faraka,
Vitina. Anatoa hapa, anapeleka hapa.
oh.
Anatoa hapa, anarudisha hapa. Hivyo ni viatu inafaa tufue.
Faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Faraka. Uzushi. Ulafi.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Sikia hiyo. Wewe unataka uje hapa uhudumu ili hali moyo wako umejaa mambo kama hayo. Mungu, neno la Mungu linasema na kuambia sasa hivi ukae ukijua hautaurithi ufalme wa Mungu. Thank you. Pale chini kuna matendo ambayo Mungu anataka tukaweze kuyavaa. Mavazi mapya ambayo Mungu anasema hayo ndio yanaqualify to be.
Tuendelee.
Verse 22.
Haya. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili. Hallelujah. Upole.
Juu ya mambo kama na hayo hakuna sheria.
Bwana asifiwe sana. Juu ya hayo hakuna sheria. Ndio inakuqualify to be a holy. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jaribu sana ili tunda likae ndani mwako. Unajua kuna wengine wanasema mimi naweza kuwa mimi napenda, lakini sina uvumilivu.
Tunda lote
Tunda lote lazima likamilike. Bwana asifiwe sana. Lazima likamilike ndani mwako. Oh, mimi ni mpole lakini sina hiyo kiasi. Haujakamilika. Bado kuna viatu nafaa uvitoe. Wakati utakubali kuvua hizo viatu, God will hear your prayers.
Amen.
God atakuita. Atasema now you are ready to serve. It's not a matter of serving, because even the devil alimtumikia Mungu. Anajua kuimba, Anajua even kuomba, anajua haya mambo yote. Kwa hivyo Mungu hana haja na ibada yako, Mungu ana haja na utakatifu, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtakatifu. Hawezi sema mimi ni mwana katika ufalme na matendo yako yanasema wewe ni mwana katika the other kingdom. Lazima matendo yako yafanane na ufalme ambao tumekuja kuitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tukaweza kusimama.
Hallelujah.